Habari ndugu zanguni, huu ni ujumbe wa kijana wenu Top Dejean kutoka France. Leo nakuja kuongelea Yakutumba, Amuri Yakutumba na CNPSC kwa ujumla, gisi walivyozingira plene ya Ruzizi ili adui asiingie Fizi na Uvira. Ndugu zanguni, Amuri Yakutumba mara ya mwisho kumuona ni ile siku ambayo alisema kwamba adui hataingia Fizi pamoja na uwezo wa Mungu, adui hataingia hata Uvira. Ndio hivi vitu ambavyo tunaviona sasa hivi. Zile masasa ambazo mlisikia sikia zilikuwa zinalia pale mugini ya Uvira, bale walikuwa ni wasoda ya FARDC ambao walikuwa wametoka kukimbia Bukavu, ndio wakawa wanajipitisha pitisha pale kupiga marisasi za ovyo na kuibia watu. Me wazalendo waliwakamata na sasa hivi wamewafunga. Kwa hiyo raia msiwe na uoga wowote kwamba ba M23 bashaingia Uvira, me habajaingia hata Kamanyola, wangali huko huko Bukavu. Sasa kitu ambacho nitaka kukisema ni kwamba bandungu yetu ba diaspora, bandugu yetu ambao wako nje, matajiri wote wa Kibembe, ba Fulero, ba wapi, tunatakiwa tujitolee ili tuweze kusaidia bandugu yetu ambao wako muvita, tuweze kuchanga michango, tujitolee, tutoe hela ili ziweze kuwasaidia muvita. Umeona, kwa sababu wale ni vijana ambao wanajitolea kupiganisha adui, lakini hawana vifaa, sometimes wanakosa chakula. Hiyo ndio vitu ambavyo vinawasumbua mpaka wanashindwa kuendelea na vita. Kwa hiyo tungetoa michango, tununue maunga ili tuweze kusaidia wasoda wa CNPSC pamoja na wazalendo wengine wa makanaki na watu wengine, ili waweze kumpigisha adui. Na adui hataingia Uvira, Mwenga na Fizi, hataweza kuingia. Na kingine ni ujumbe wa watu wa Bukavu. Watu wa Bukavu wamekataa kwamba evo habataki vita kule kwao. Kwa hiyo wamewaambia wazalendo benye kuongozwa na Mai Mai Yakutumba kwamba ewa habataki fujo na habataki risasi yoyote iliye mjini. Kwa hiyo wabache M23 badirige vile wanavyotaka, ndo gisi vilikuwa hivyo. Sasa hivi hapo watu wa Bukavu tena wanaanza lia, ndio nashindwa kuelewa wanalia sasa nini, wakati hapo ndo walikuwa wa kwanza kusema kwamba wao Yakutumba tutaki Yakutumba je kutulibere, si tuko sawa, si tuko sawa, si tuko sawa, watu wache, hatutaki Yakutumba je kutulibere. Wao ndio walisema hivyo. Sasa hivi tena wanaanza lia kwa sababu jana M23 ilikuwa inashika wa vijana waende wajiunge na jeshi, kwa sababu kila sehemu wanapoenda wanakuwa wanaacha wanajeshi wadogo. Sehemu ameteka Goma, wameacha wanajeshi wadogo, wameteka kule nani Rutshuru, wameacha wanajeshi wadogo. Sasa ndo wanakuwa wanakamata kamata wa vijana wengi pale mgini ya Goma pamoja na migini ya Bukavu, bana wapeleka wanajiunga na majeshi. Kwa hiyo msione kwamba wanakamata kamata wa vijana, oh, nini na nini, wamekamata vijana huyu, wamekamata huyu. Ba vijana wote wanapokamatwa wote bako wanaingizwa mkijeshi. Unaona, kila kijana ambaye iko nakamatwa wanampeleka na junga na jeshi au wanampeleka kule kwenye migodi, anaenda kuchimba oro kule, anaenda kuwasaidia kuchimba hizo oro, madiama, makolta na vingine, ili waweze kuzipeleka nje kwa ajili ya mauzo ya kuisaidia Rwanda. Sasa ndugu zangu Wakongomani, ujumbe wangu ni huu kwa mwisho wa Bukavu. Watu wa Mushi inaonekana wao na Wanyarwanda ni kitu kimoja. Kwa sababu gani? Haiwezekani wewe mtu aje akuteke, ashike mji wako, akutese, alafu usifanye kitu chochote. Muda huo huo unakataza wazalendo, watu ambao wanatetea nchi wasije kuwasaidia, eti wanaweza wakauisha watu bure. Je, sasa hivi hamkufi? Jana M23 waliua wa vijana wanne Goma, bakabaacha hapo hapo, yani balibaua bakabaacha hapo hapo. Sasa huo ndio utawala ambao nyewe mnataka, utawala wa AFC na M23, utawala ambao unaua watu live. Bora kipindi Tshisekedi anatawala hiyo Goma, mlikuwa mnasikia kuna kufa watu mugini, si mlikuwa mnaishi bien? Sasa hivi kila mtu amejifungia ndani, na huko kwa Bukavu kila mtu anakaa ndani, hatoki nje, eh? Mnaogopa sasa nini? Nyesi mliwakaribisha eti wakombozi wameingia, na hamtaki wazalendo waje hamtaki wazalendo waje watetee mji wenu, eh? Hamtaki wazalendo waje watetee mji wenu. Sasa najua hii vita ni siasa, na kama hii vita ni siasa, kitu ambacho Bamushi na watu wa Bukavu mnapaswa kuelewa ni kwamba hata Bukavu ichukuliwe, lakini muongee na ba M23 basijaribu kuja huku Mwenga, Fizi na Uvira, kwa sababu wakijaribu kukuja huku kwenye anga zetu, basi na sisi tutatake Bukavu, tutatake Bukavu na tutaenda mpaka nani, mpaka Goma. Huo ndo ujumbe wa wazalendo ambao walisema kupitia porte parole wa Amuri Yakutumba Dalton. Yeye alisema kwamba M23 bakijaribu kuingia kwenye anga zao, na wao watachambulia Uvira na wataenda mpaka Goma. Huo ndo ujumbe ambao na wao wamesema hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mushi, nye mngekubali tu CNPSC ya Amuri Yakutumba ije wakomboe, ije ipigane nao waasi wa M23 waweze kuwarudisha mbali, kwa sababu bila hivyo mutaendelea kuteswa hapo, kwa sababu hivyo hawajaanza. Hiyo ni trailer tu, hiyo ni trailer tu, ni trailer, hawajaanza. Msubiri mziki wenyewe unakuja. Labda mjui wa Rwanda mutawajua sasa, kwa sababu hivyo hawajaanza. Hiyo ni test tu walikuwa hiyo ni kujaribisha. Sasa hivi wanatanza sasa kuwatesa ili mjue kweli Rwanda sio mtu mzuri wa kuishi naye. Umeona vimeanza kwa sababu jana walikamata kamata wa vijana wengine mnakimbia. Sasa mnakimbia nini? Nyesi ndo mliwapokea mkasema eti ni wakombozi. Yeye uliwaita eti ni wakombozi. Sasa hii mnaanza tena kuwakimbia. Sasa mkombozi tena mnaanza mkimbia na yeye ndo amekuja kuwakomboa. Jana niliona General Bya Mungu anaongea na eti anaongea na wapolisie. Me angalia wapolisie wote, poa zote zimechongoka, ni Barwande. Hakuna polisi wa Kikongo pale, wale wote wa polisi wenye walikuwa pale. Labda anaweza kuwa wawili tu na hapo ni Bamushi. Kama alibatoaga wapi Bya Mungu akaja kuwaweka pale wakawavalisha majezi za polisi. E pourtant kuna wapolisi wenye walikimbilia Burundi. Sasa hapa wenye yeye anatuonesha hapo kwa media ni wapolisi ba Bukavu ba wapi? Sababu wote wanafuata kuchunga. Ni wale wale wa M23 jana balibavalisha mananili ndo manini hayo. Jana balibavalisha hayo ma ndo nini? Majezi za polisi ya Bukavu ili tubaone eti ni ba polisi. Kumbe sio ba polisi. Hebu angalia zile picha vizuri. Waangalie zile picha vizuri na zile video vizuri, utagundua kwamba wale wenye walikuwa pale sio wa polisi wa Bukavu na sio Wakongomani, bali ni wale wale ba vijana wa M23 balivalishwa wale manani ya M23, na sisi tukadanganywa eti ni wa polisi, kumbe sio hata wa polisi. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu wa Bukavu, mukubali Yakutumba na CNPSC waje wagomboe mji wa Bukavu. Bila hivyo huko mbeleni mtapoteza vijana wengi na mutaona gisi Barwande wanakuwa wanatawala. Mimi naona mmewasahau, hamjui vilivyotokea zamani, lakini mutaona nyewe wenyewe huko mbele. Asanteni. Gerard hapa kutoka France.